Jambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Lakini tukiendelea kutazama ni nini kinachoendelea katika vita huko nchini Urusi na Ukraine, ni kwamba naibu kamanda mkuu wa jeshi la wanamaji la Urusi ameuawa. Wizara ya Ulinzi ya Urusi imethibitisha kwamba naibu mkuu wa jeshi la wanamaji Meja Jenerali Mikhail Gudkov katika eneo la mpaka wa Kursk linapopakana na Ukraine ameuawa. Naibu mkuu huyo wa jeshi la wanamaji la Urusi Meja Jenerali Mikhail Gudkov, katika taarifa iliyotolewa na Wizara ya Ulinzi ya Urusi imeeleza kwamba kiongozi huyo wa kijeshi ameuawa jana wakati wa mapigano katika moja ya wilaya za mpakani katika mkoa wa Kursk unaopakana na Ukraine. Gudkov ambaye mnamo Februari alitunukiwa heshima ya juu ya kijeshi katika ikulu ya Kremlin na Rais Vladimir Putin anaripotiwa kuwa miongoni mwa maafisa waliouawa katika shambulizi la kombora lililofanywa na wa Ukraine. Kwa mujibu wa mitandao ya kijeshi ya Telegram iliyohusiana na majeshi ya Urusi na Ukraine, shambulizi hilo limetokea katika kituo cha kamandi cha Urusi na lilitekelezwa kwa kutumia kombora la HIMARS lililotengenezwa nchini Marekani. Hakukuwa na uthibitisho huru wa madai hayo. Gudkov alishutumiwa na Ukraine kwa madai ya uhalifu wa kivita. Gavana Primorsky Oleg Kozhemyako aliwahi kusema kwamba Gudkov aliuawa akiwa kazini pamoja na maafisa wengine na ametuma risala za rambirambi kwa familia zilizoathirika. Hadi sasa Ukraine haijatoa taarifa rasmi kuhusu tukio hilo, lakini imewashutumu Gudkov na maafisa wenzake kwa madai ya uhalifu wa kivita, madai ambayo yamekuwa yakikanushwa vikali na Urusi. Nchini Denmark, Waziri Mkuu Frederiksen amesema nchi yake itaendelea kuisaidia Ukraine kijeshi na kushinikiza vikwazo dhidi ya Urusi. Akiwa ameungana na Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky mjini Copenhagen, Frederiksen amesema ni muhimu kuimarisha Ukraine na kuiwekea Urusi shinikizo zaidi. Kwa upande wake, Zelensky amesema ziara yake nchini Denmark imeanza kwa mazungumzo muhimu na kusaini makubaliano kadhaa ya ushirikiano. Zelensky pia amesema kuwa hati itakayotayarishwa kwa ushirikiano kati ya Ukraine na Marekani itahusisha kampuni kadhaa, huku kipaumbele kikuu kikiwa utengenezaji wa drone za aina mbalimbali. Zelensky amekutana na Waziri Mkuu wa Denmark Mette Frederiksen katika mji wa Athens, akiwa pia na Rais wa Halmashauri Kuu ya Umoja wa Ulaya Ursula von der Leyen pamoja na Rais wa Baraza la Ulaya Antonio Costa. Mazungumzo yao yamejikita katika kuimarisha ushirikiano wa kijeshi, misaada ya kibinadamu na mustakabali wa Ukraine kwa kipindi hiki. Hata hivyo, taarifa zingine zinadai kwamba jeshi la Urusi limeteka kijiji cha Milov mkoani Kharkiv. Jeshi hilo ambalo linaendelea na operesheni yake maalum limekuwa likiendelea na mapambano yake huku likiteka kijiji cha Milov kilichopo katika mkoa wa Kharkiv kaskazini mashariki mwa Ukraine. Kijiji hicho sasa kinatajwa kuwa sehemu mpya ya mapigano katika vita vinavyoendelea kati ya nchi hizo mbili jirani. Ukraine haijatoa tamko rasmi kufuatia madai hayo ya Warusi. Kadhalika, katika taarifa ya awali iliyotolewa mapema leo, jeshi la Ukraine lilielekeza kuwa vikosi vya Urusi vimekuwa vikijaribu kuvuka mpaka karibu na Milov mara kwa mara, lakini leo wamefanikiwa na wameweza kukiteka kijiji hicho. Endelea kuwa nasi mtazamaji, na nikusihi tu usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika na kusubscribe channel yetu hii. Utakuwa ukipata habari hizi kwa mapana kupitia The World News. Mimi ni Adam Hussein. Endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia ili uweze kuyajua mengi yanayojiri katika ulimwengu.